Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yangu yako vizuri, tumejiandaa vizuri vya kutosha, so kesho ni kazi tu kwenda kuonyesha ni nini ambacho tulikuwa tunajiandaa na kipi ambacho tumewaandalia wapenzi na mashabiki zetu.
Uzito umekwendaje kwa siku ya leo?
Uzito umekwenda fresh, tumetoa uzito vizuri. Kwa hiyo kilichobakia tu ni swala la kwenda kukamilisha na kuonyesha nani mwamba. Yep.
Ilitegemewa mtapambana na mpinzani kutoka nje ya nchi, lakini hapa naona kwa mujibu ni Twalib Tuwa kutoka hapa nchini Tanzania. Mabadiliko haya yamekuwaje pengine?
Mabadiliko nafikiri ni kutokana na sababu ambazo zipo nje ya promoter, ndio maana mpinzani kashindwa kufika, so wakaona Tony asibaki vivi. Kwa hiyo hata siku zote bondia akiwa ameshindwa kufika kunakuwa kuna bondia mbadala. Kwa hiyo Twalibu ni bondia mbadala ambaye nitacheza naye. Mpinzani wangu ni bondia mzuri na nafikiri ata ni challenge kwa sababu Twalibu Tuwa ni bondia mzuri na ni bondia ambaye ana mapambano mengi. Ameshacheza nje ya nchi na ndani ya nchi, kwa hiyo ana uzoefu na nafikiri itakuwa ni moja ya challenge nzuri ambayo nitaipata siku ya kesho. Ila all in all tu nataka kuambia mashabiki zangu wategemee mambo mazuri.
Haitakuwa na athari kwa namna moja ama nyingine kubadilishiwa mpinzani siku chache kabla ya pambano?
Sidhani kana kwamba itakuwa na athari kwa sababu tunakuwa tunajiandaa. Bondia kama bondia unatakiwa ujiandae na changamoto yoyote ambayo utakutana nayo, na especially changamoto ya kubadilishiwa mpinzani. Ni kitu cha kawaida katika mabondia. Nafikiri wategemee mchezo mzuri siku ya kesho.
Na Twalib Tuwa pia unamtazamaje kwa namna moja ama nyingine?
Kama nilivyokuambia mara kwanza, Twalibu Tuwa ni bondia mzuri, sio bondia wa kumbeza na mheshimu. Ni bondia ambaye ana mapambano mengi, so ana uzoefu, kashacheza nje na ndani, kwa hiyo ni mzoefu. Hivyo wapenzi na mashabiki wa ngumi wategemee mchezo mzuri siku ya kesho.
Chochote cha kumalizia cha kuambia wapenzi wa Tony Rashid kuhusiana na pambano hili, tukishuhudia pambano la kwanza ama pambano la hivi karibuni ukimchapa mpinzani wako, matokeo mazuri katika mapambano yako na rekodi zako za hivi karibuni.
Na chotaka tu kuambia, nashukuru kwa support ambayo wananigei mashabiki zangu kokote walipo, mashabiki zangu wa Chunya, Makongorosi, kokote Tanzania, mashabiki zangu wa Mbeya, napenda kuwashukuru. Kwa hiyo wategemee tu mambo mazuri na wategemee mwendelezo mzuri, furaha kama kawaida.
Asante, mimi naitwa Amos Nkondo, kocha Amoma. Maandalizi ni mazuri kuelekea katika pambano letu la usiku wa ulinzi wa mkanda. Kila kitu kiko sawa, mambo yote mmeona kama mlivyoona hapa. Weigh imeisha sasa hivi na mabondia wote wamepima uzito na kila mtu ameingia katika weight yake, kwa hiyo hakuna kilichoharibika. Kila kitu kiko sawa na mambo yote yatakuwa mazuri hapo kesho. Mungu akijalia heri, mapema kila kitu kitakuwa sawa.
Kidogo kocha, kulikopo na sintofahamu juu ya mpinzani ambaye mmechelewa kumtangaza, pengine ungewajuza pia watazamaji namna sababu zilizochelewa kumtangaza mpaka kufikia leo.
Ni kwamba kila kitu kiko sawa. Ile ilikuwa ni mpango wetu tu kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kuchelewesha ili biashara ifanyeje, vume. Tumekuja kiaina nyingine tena kwa ajili ya kutaka jambo hili liende kistaili nyingine. Yeah.
Umekuwa na mafanikio katika mapambano ambayo umekuwa ukiandaa dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo. Nataka utupe siri kidogo na mapromota wengine waweze kufahamu siri ni nini iliyoko nyuma.
Asili ni kujua tu kwamba mtu anataka nini, anahitaji nini, nini hataki, nini anakitaka. Umeona? Lakini pia ukimzungumzia Hasani, mimi huwaga nafanya naye kazi kama mimi ni promoter wake pia, lakini pia ni mwalimu wake. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingi huwa naviconsider kwa sababu pia mimi nafasi niliyokuwa nayo kwake. Yeah.
Bila shaka pambano la kesho litakuwa na mabondia pia kutoka katika jimu yako Amoma. Pengine tufahamishe mabondia wachache ambao pia watapigana katika siku ya kesho.
Kesho kutakuwa kuna Tony Rashid naye atapigana, kutakuwa kuna Mbaraka Mtange atapigana, kutakuwa kuna Hawa atapigana, kutakuwa kuna Abduli atapigana, kutakuwa kuna Msumbu atapigana, kutakuwa kuna Mazuri kilo 76 atapigana. Kwa hiyo na mabondia wengi tu ambao watapigana kesho. Nadhani mambo ni mazuri, watu waje tu kwa wingi waone vipaji kesho vinaenda kuonesha nini. Lakini pia tu niwaambie mapromota kwamba boxing hasa ngumi za kulipwa hazihitaji uongo uongo na ubabaifu, kwa sababu huu ni mchezo wa hela, kila kitu kinahitaji hela.
Kwa hiyo ukishaona tu kwamba mimi kweli nataka nipewe pambano nifanye, alafu na bajeti yangu haiko sawa, ni bora kama tunavyofanya sisi, tunakaa hata mwaka hujawahi kuandaa pambano, hata miaka miwili, lakini siku tukija kuandaa tunataka tuandae kitu ambacho watu watakipenda, lakini pia kitakuwa kizuri na watakiona hiki kitu ndio kilivyokuwa kinatakiwa kiende. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mapromota wenzangu, tujikite katika ukweli. Ni wachache sana mapromota ambao ni wa kweli, lakini pia yani wanakuwa hawapendi kusimamia ukweli. Yani dakika mbili wamechange story kwenye magrupu yao nini, huyu anaongea ile anaongea ile. Hapana, tujue tu tuna budget ya kutosha, tuandae pambano. Kwa mfano kama ukimtaka Hassan, Hassan anacheza na promoter yoyote, lakini Hassan yeye anapenda sana ukweli kuliko kitu kingine cha aina yoyote. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Ni washukuru tu wadhamini wetu walivyokuja kama Brand Think tumeshirikiana nao, au Mpasi, Camel Oil, Amber, umeona Mbet wamekuja, Warehouse wenyewe walikuwepo hapa, lakini shukrani za dhati kabisa ziende katika kampuni yangu ya Amoma Boxing Gym and Promotion.